Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa upendo mkuu kabisa, upendo ule wa agape, kwa kupendwa na Kristo Yesu, nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji wa Blood of Jesus TV katika tafakari ya neno, na leo ikiwa ni mwendelezo wa somo ambalo tulianza kujifunza wiki kadhaa zilizopita. Tumetoka sehemu ya kwanza, tumeingia sehemu ya pili, na sasa tunaendelea na sehemu hii ya tatu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai, Mungu mwaminifu, tunakutukuza na kulinua jina lako. Tunayo asante kwa ajili ya siku nzuri ambayo umeachilia neema yako watoto wako, tuje tujifunze, tuje tutafakari neno lako. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaomba utufundishe kama upendavyo, nasi fahamu zetu na mioyo yetu iwe tayari kupokea kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu Kristo. Na neno lako ambalo utaliachilia siku ya leo, e Bwana, likapate kukurudishia matunda, maana neno lako haliwezi likakurudia bure. E Bwana, ninatamka uelewa kwa kila mtu ambaye ataangalia na kufuatilia mafundisho haya. E Mungu, achilia wepesi wa kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunaomba ufungulivu kwa yeyote ambaye atakuwa amekwama au atakuwa amekutana na kizuizi chochote. E Bwana, achilia kufunguliwa, achilia kuondolewa kwa hicho kizuizi, e Bwana, ili mtoto wako akapate kufika hiyo ng'ambo ambayo anaitarajia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba yote kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji wa Blood of Jesus TV, ikiwa ni mwendelezo wa tafakari ya neno, tukiwa tunatembea na somo lenye kichwa kinachosema jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi na vipingamizi kwenye maisha yetu. Jinsi au namna ya kushughulikia vizuizi na vipingamizi kwenye maisha yako. Na msingi wa hili somo unapatikana katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 16 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 16 na huu mstari wa 9, sura ya 16 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Msingi wa somo uko hapo. Kwa wale ambao wameangalia na kufuatilia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, wanakumbuka mahali ambapo tumetoka. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya vizuizi ambavyo tunakutana navyo katika maisha yetu, na katika Biblia inaeleza vizuri kabisa ya kwamba kwa maana tumefunguliwa milango mikubwa ya kufaa sana. Sasa si kila mahali ambapo mtu amekwama kupita au amekwama kufika, basi moja kwa moja tuchukulie au achukulie mlango umefungwa. Wakati mwingine huwa tunakutana na milango ambayo imefunguliwa, lakini hauwezi kupita hapo kwenye huo mlango ambao umefunguliwa, si kwa sababu tu hauwezi au si kwa sababu tu mlango umefungwa, ila ni kwa sababu kuna vizuizi ambavyo vinakuwa vinamzuia mtu asipite kwenye huo mlango uliofunguliwa. Katika maeneo ambayo tuliangalia, ambayo tunakutana na vizuizi, eneo la kwanza tuliona eneo la vizuizi vya kupokea majibu ya maombi tuliyoyaomba kwa Mungu. Nilisema si kila maombi ambayo umeyaomba kwa Mungu hayajajibiwa. Kuna mengi ambayo yameshajibiwa tayari, lakini kupokea yale majibu inawezekana kabisa kuna kizuizi ambacho kimezuia majibu yako. Na tuliangalia mfano wa Danieli, tuliona ya kwamba aliomba na alijibiwa kwa siku ile ile ambayo aliomba, lakini hadi majibu kumfikia Danieli ilimgharimu siku 21. Sasa siku zote 21 ni alikuwa anapambana kuondoa kizuizi ambacho kilikuwa kimezuia majibu yake. Tu ukisoma Danieli sura ya 10 utapata kuelewa hiyo habari inavyozungumza. Sasa kwa sababu ya leo tunaendelea na kitu kingine, Basi tutaendelea kwa neema ya Mungu ili tuweze kupata kuelewa ni maeneo gani na gani ambayo tunakutana na hivyo vizuizi. Lakini eneo lingine ambalo tuliangalia kwa sehemu ya pili tuliojifunza ni eneo la kuvuka ng'ambo. Nilisema ya kwamba katika maisha kila mtu anayo ng'ambo anayoiendea, iwe ni kwenye biashara, kuna ng'ambo ya faida kubwa ambayo unaitarajia, una ng'ambo ya kuanzisha biashara nyingine, una ng'ambo ya kufungua miradi mingine. Kuna ng'ambo nyingi katika biashara ambazo unaziendea. Katika kazi una ng'ambo ambayo unaitarajia ya kupandishwa cheo au ya kuongezewa mshahara au ya kupata kazi nyingine iliyo kubwa kuliko hiyo ambayo unaifanya. Katika ng'ambo yoyote ambayo unaiendea, iwe kwenye mahusiano, upo kwenye uchumba unataka kuelekea ndoa, upo kwenye ndoa unataka upate watoto na vitu vingine ambavyo unavitarajia katika hiyo ndoa ambayo upo. Sasa hivi vyote unao uwezo wa kuvipata, lakini huwa tunakutana na vizuizi na vipingamizi, na tuliona mfano wa watu ambao walikuwa wameahidiwa katika safari yao ya kwamba wataiendea nchi ya ahadi, wataiendea nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, nchi ambayo waliahidiwa ya kwamba na walipewa picha jinsi nchi ile ilivyo. Mungu anawaambia kwamba ile nchi ni imejaa maziwa na asali, ni nchi ambayo iko na raha, lakini hawawezi kuiendea ile nchi kama hawajaanza safari ya kuelekea kwenye hiyo nchi. Sasa katika safari yao walikutana na kizuizi ambacho tulikiona katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 14. Tuliona wamefika mahali wamekutana na bahari ambayo imewazuia kuelekea katika ile nchi. Kama ambavyo huwa tunakutana na vizuizi katika biashara, unaweza ukakutana na chuma ulete kwenye kazi, unaweza ukakutana na maneno ambayo anaweza akakukatisha tamaa kuendelea kufanya hiyo kazi. Iwe kwenye ndoa, unaweza ukakutana na kizuizi cha kutokukubalika ukweni, cha kutokukubalika labda na mashemeji, cha kutokukubalika kwa wazazi na mazingira kama hayo. Na inawezekana kabisa ile safari ambayo mlikuwa mmeianzisha ya uchumba kuelekea ndoa ikaishia hapo. Sasa ni kwa sababu ya vizuizi ambavyo tunakuwa tunakutana navyo katika maisha yetu, na tuliona namna gani ambavyo unaweza ukatoka katika hivyo vizuizi. Kwa neema ya Mungu leo tuendelee na kizuizi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuendelee na eneo lingine ambalo tunakutana na vizuizi na vipingamizi kwenye maisha yetu. Tulikotoka tumejifunza vya kutosha, na kwa neema ya Mungu tunaendelea kujifunza tena. Kwa yule ambaye hajaweza kufuatilia sehemu ya kwanza, ili uweze kuelewa zaidi ni wapi ambapo tumetoka, na utapata kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikakusaidia kwa imani. Unaweza ukaenda kwenye YouTube channel, ukigoogle tu pale Blood of Jesus TV, utaona masomo yote tumeyaweka hapo. Basi ni kuombe tu pia utaweza kusubscribe, pia utalike na kucomment kama utakuwa umejifunza hapo hayo masomo ambayo yamewekwa kwenye hii channel. Sasa leo tuendelee, tuangalie eneo lingine ambalo tunakutana na vizuizi na vipingamizi kwenye maisha yetu. Eneo lingine ambalo tunakutana na vizuizi au vipingamizi kwenye maisha yetu. Eneo ambalo tunajifunza leo, kwa wale ambao wanaandika, unaweza ukaandika eneo la maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu. Katika maisha yetu ya wokovu kuna vizuizi na vipingamizi vingi sana. Kama ambavyo unajua, tupo kwenye dunia ambayo tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna falme mbili zinakinzana sana, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Lakini tunaamini ya kwamba siku zote mahali popote ambapo palipo na nuru, giza hakuna. Mahali popote ambapo lipo giza, nuru hakuna.
Na mahali popote ambapo kuna nuru, basi giza hakuna. Sasa tunaishi katika ulimwengu huo ambao kuna falme hizo mbili, ufalme wa Mungu aliye hai na ufalme wa Shetani. Basi tupo katika huo ulimwengu, na katika maisha haya ya huu ulimwengu kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea katika hizi falme zote mbili. Ili uweze kuishi maisha ya nuru, basi kuna vitu ambavyo utaviishi ili vikuelekeze nuruni, na maisha ya gizani nayo pia kuna vitu vyake ambavyo watu wa gizani wanaviishi. Sasa katika maisha yetu kama ambavyo tunafahamu wote tulikuwa gizani, lakini kwa upendo wa Mungu Baba kama Biblia inavyoeleza ya kwamba kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, hata akamtoa. Sasa kitendo cha kumtoa mwanaye kwanza kilikuwa ni kitendo cha upendo, lakini si tu kitendo cha upendo peke yake, lakini lilikuwa ni jambo la uokovu kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema ya kwamba kizuizi katika maisha ya wokovu, uwe na uhakika ya kwamba ili mtu aupate wokovu kuna vita ambayo Kristo Yesu alipigana ili kutukomboa sisi. Sasa kupata huo wokovu inahitaji maarifa, lakini si kwa juhudi wala sio kwa nguvu zetu wala sio kwa matendo, bali kwa kuamini katika Kristo Yesu ya kwamba tunao wokovu. Sasa tulikuja au tumekutwa katika maisha yetu tupo na formula fulani ya maisha au tupo na kawaida ya maisha ambayo tunaiishi. Kama ambavyo unafahamu, familia nyingi sana za Kiafrika tulikuwa katika maisha ya kutambika, tulikuwa katika maisha ya kuwanga na mambo mengine ya gizani kadha wa kadha, lakini alivyokuja Kristo na tulipoletewa hii Injili kwa imani kabisa, tumepata kuamini kwamba ndipo ambapo kuna wokovu wetu, na kwa kuamini tumeokolewa. Sasa katika familia nyingi sana za Kiafrika, ukute familia yote wameokoka ni neema. Ukute familia yote au ukoo wote wameokoka, hiyo ni neema. Sasa familia nyingi zilizobaki, unaweza ukakuta mtu mmoja au wawili au watatu ndio ambao wamepata hiyo neema ya wokovu, wamepata hiyo neema ya wokovu. Sasa jaribu kufuatilia hao wachache ambao wamepata hiyo neema ya wokovu, maisha ambayo wanayapitia. Wanapita katika maisha ya kupingwa sana, wanapita katika maisha ya kukataliwa sana, kwa sababu wamekataa ule utaratibu ambao walikuwa wanaishi mwanzo wa kutambika. Sasa wameachana na yale maisha ya giza, wamekuja katika maisha ya nuru. Huo ni wokovu. Sasa katika maisha haya ya wokovu, ili wanafamilia waendelee kuwavuna au kuwaambukiza ile neema watu wengine, au kuwatambulisha ile neema watu wengine au ndugu zao wengine, huwa kuna upinzani mkubwa sana. Sasa kwa maandiko tutajifunza, tutaangalia mifano michache ya vipingamizi ambavyo vilitokea katika maisha ya wokovu ili tuweze kuelewana sawa sawa. Tutaangalia mifano michache ambayo ilitokea katika maisha haya ya wokovu na tutaona hivyo vizuizi vilikuwaje ili tuweze kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia Injili ya Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16, sura ya 16 nitasoma kuanzia mstari wa 21. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16 nitaanza kusoma mstari wa 21. Biblia inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu Na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa tunaona Yesu anawapa au anawaambia mazingira yaliyokuwa yanafuata baada ya kufanya huduma kwa miaka hiyo ambayo aliifanya. Sasa anawapa mazingira jinsi ambavyo itatokea siku za usoni. Anawaambia ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani. Anawaelezea jinsi safari yake ya kumwokoa mwanadamu ilivyokuwa imekaribia, na anawapa mazingira jinsi itakavyokuwa. Anasema hivi, atakamatwa na wazee na makuhani, atateswa, atapata mateso mengi. Anasema na kuuawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Anawapa hiyo picha ya kwamba safari ya kumkomboa mwanadamu iko hivi: atakamatwa, atateswa, atasulubiwa, atawekwa msalabani, atapigwa mijeredi, lakini atakufa na siku ya tatu atafufuka. Anawapa hayo mazingira, anawapa hiyo habari. Sasa Petro katika mstari wa 22 anasema, Petro akamchukua akaanza kumkemea. Emfikiria, Petro anamchukua Yesu anaanza kumkemea. Kwa lugha nyingine au kwa picha nyingine, anamchukulia kama kile ambacho anakizungumza Yesu ni kama kitu cha kipepo hivi. Anaanza kumkemea Yesu kana kwamba ana mapepo, akisema hasha Bwana, haya hayatakupata. Sasa kuna kitu kikubwa ambacho kimejificha hapa kwa Petro. Ngoja tusome mstari wa 23 alafu nikufafanulie kitu ambacho kipo hapa. Anasema akageuka, Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Anasema nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa iko hivi, Petro alipoanza kumkemea Yesu, anamwambia kwamba hasha Bwana, hayatakupata. Ina maana Petro aliona kuna kitu ambacho Yesu anakizungumza kama ataenda kufanyiwa kitu ambacho si chema sana. Kwa sababu gani? Alipozungumza kwa habari za kuteswa, kwa picha ya kawaida unaweza ukafikiri kwa hii sentensi ambayo alizungumza Petro, ina maana alikuwa anamuonea huruma Yesu asiende kuteswa. Alipozungumza kwa habari ya kwamba nitauawa, kwa picha hii ambayo alizungumza Petro ni kama imebeba huruma fulani hivi ambayo ilikuwa inamhurumia Yesu asiende kuuawa. Lakini ukisoma Biblia kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, kwa ajili ya kunikomboa mimi, kwa ajili ya kukomboa wewe. Na picha ambayo alitupatia na njia ambayo alikuja ili apite nayo haikuwa njia nyepesi sana. Sasa ndiyo hii njia ambayo anamwambia Petro na wanafunzi wengine kwamba nitateswa, Nitapata mateso mengi sana, lakini nitauawa, nitakufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Sasa Petro alikuwa hajaelewa hicho, lakini si yeye Petro ambaye hajaelewa, ni kwa sababu kuna adui ambaye aliingia kwa Petro na kuanza kufanya kana kwamba ana huruma sana ili Yesu asipite ile njia. Sasa angalia, anasema hasha Bwana, haya hayatakupata. Hasha Bwana, haya hayatakupata. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kile ambacho kiliingia kwa Petro kilikuwa kinazuia lile kusudi ambalo alikuja nalo Yesu Kristo. Ina maana Yesu kama alikuja kutukomboa, na ndiyo misheni ambayo alikuja kuifanya, na njia ilikuwa ni kupita katika mateso, ni kupita katika mijeredi, ni kupita katika kudharauliwa, ni kupita katika kukataliwa, ni kupita katika kuuawa, ni kupita katika kufa, lakini kwa kufufuka kwake ili sisi tuweze kukombolewa. Sasa huyu adui ambaye aliingia kwa Petro, shetani ambaye aliingia kwa Petro, akaanza kujifanya kana kwamba hasha, hayatakupata Bwana, hayatakupata Bwana, hasha, hayatakupata. Kwa lugha nyepesi ina maana kwamba kile ambacho alikuwa amekianzisha Yesu kisitokee. Sasa kwenye huu mstari wa 23 Yesu anasema akageuka akamwambia Petro, akamwambia Petro, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, u kizuizi kwangu, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Kwenye maisha ya wokovu, lakini katika maisha haya wakati mwingine shetani huwa anajichanganya kwa wapendwa walio wengi, akavaa sura ya kipendwa. Kuna mapepo fulani hivi yanaitwa untouchable demons. Untouchable demons. Hauwezi ukayafahamu kwa akili ya kawaida wala kwa njia nyepesi. Ni mapepo ambayo huwa yanavaa utakatifu kabisa, huwa yanavaa utakatifu kabisa. Na ukitaka kufuatilia sasa hivi yamejaa sana makanisani, na mengi yanatumia jina la Yesu kabisa, na yanasimama katika madhabahu untouchable demons, yanavaa utakatifu, yanahubiri, lakini nia ya haya mapepo sio kufanya vya Mungu, bali kufanya vya adui kwa kupitia madhabahu ya Mungu. Fuatilia. Ndio maana wanainuka mitume na manabii wengi sana wa uongo, na hawa hawana budi kuja. Ndiyo majira yake, ndiyo wakati wake, kwa sababu kama Biblia imeandika, hauwezi ukasema ya kwamba kile ambacho kimeandikwa na Biblia kisitokee. Kwa hiyo kusudi la hawa kuwepo ni kutimiza maandiko. Kwa hiyo mpendwa mtumishi ambao unahubiri kweli ya Kristo, usiwakasirikie hao, wataendelea na kazi yao kwa sababu wameandikwa ya kwamba watakuwepo. Kwa hiyo wewe dumu katika kufanya kile cha kweli ambacho Mungu amekupa kufanya. Usianze kuwazungumzia wao, kupoteza muda mwingi sana kuwazungumzia wao. Waache wafanye kile ambacho wanakifanya, kwa sababu Biblia imeandika ya kwamba watakuwepo. Haleluya! Sasa na hao walio wengi huwa wamebeba kitu ambacho kinaitwa untouchable demons. Untouchable demons ni mapepo ambayo sio rahisi sana kuyaelewa. Yakitembea yanatembea kama ni mtu mtakatifu, yakihubiri yanahubiri kama ni mtu mtakatifu, yakisema neno yanasema ni kama mtumishi mtakatifu, lakini ndani yamebeba kitu cha giza. Kwa sababu sasa ya watumishi wengi au wapendwa wengi, kwa kuto kuelewa Biblia sawasawa, wanafuata. Na usishangae kwa sababu Biblia inapozungumza kwamba watatokea manabii wengi wa uongo, lakini sio tu manabii wengi wa uongo na Wakristo wengi wa uongo. Biblia imeandika watatokea pia na makristo wengi wa uongo.
Kwa hiyo ukiona mahali kuna nabii wa uongo, kuna asilimia kadhaa nyingi sana za kuwepo Wakristo wa uongo. Sasa mpendwa mtumishi ambao unahubiri kweli ya Kristo, dumu katika kuhubiri kweli hiyo, kwa sababu wa Mungu hawawezi kudanganywa mpaka mwisho. Ipo siku watasikia sauti ya baba yao na watarudi. Kwa hiyo usipoteze muda kuwazungumzia wale ambao tayari wanafanya vitu unaona wazi kabisa viko kinyume na kusudi la Kristo Yesu. Usipoteze muda kuzungumzia hao. Wewe dumu katika kuhubiri kweli ya Kristo, kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yako ufundishe. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kushuhudia cha kweli, shuhudia, kwa sababu wa Mungu hawawezi kudanganywa mpaka mwisho. Ipo siku watasikia sauti ya baba yao. Manabii wa uongo wapo na wataendelea kuwepo. Walimu wa uongo wapo na wataendelea kuwepo. Wachungaji wa uongo wapo na wataendelea kuwepo. Lakini katika hao wapo walimu wa kweli, wapo mitume wa kweli, wapo injilisti wa kweli, wako mitume na manabii wa kweli. Kwa hiyo wale wa kweli tuendelee kuhubiri ile kweli ya Kristo, ili kizazi ambacho kilichopotea kiendelee kuamini ile kweli, na wakupotosha nao wataendelea kupotosha. Ni vita kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Kwa hiyo wa nuru tuendelee kufanya kazi ya nuru, na wa giza nao wakiwa wanaendelea kufanya kazi hiyo hiyo ya giza, lakini tukiwa na imani ya kwamba lile kusudi ambalo Kristo Yesu alikujia ulimwenguni ya kwamba kutukomboa sisi wanadamu likapate kuwa halisi kwa wanadamu wote, ili wale ambao wako gizani wafikiwe na nuru ya Kristo. Sasa Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu. Sasa aliyezungumza ni Petro, lakini anayekemewa ni shetani. Unaweza ukajiuliza ilikuwaje hapa, ya kwamba shetani anaweza akaingia kwa mtu yeyote, na mtu akiruhusu mlango wa shetani kuingia kwake atamtumia atakavyo. Unasema mtumishi, sasa unazungumza kitu gani? Na maana hata waliookoka pia wanaweza akatumiwa na shetani. Sasa fikiria Petro, wakati wote alikuwa yuko na Yesu, lakini shetani aliingia kwake. Kwa hiyo inawezekana uko na mpendwa ambaye unasali naye, mnaomba naye, mnafunga naye, lakini shetani anaweza akamzuia, akaingia ndani yake, akamfanya kuwa kikwazo kwako. Usije ukashangaa. Usije ukashangaa. Sasa kuelewa hiyo unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu untouchable demons hauwezi ukaelewa tu hivi hivi kwa maombi ya kawaida, kwa akili ya kawaida. Inahitajika msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kufahamu, kwa sababu ni pepo ambalo linavaa utakatifu kabisa, linaomba kabisa, linanena kwa lugha kabisa, na wakati mwingine linatoa mapepo kabisa. Sasa kama mwanafunzi wa Yesu Petro, ambaye alikuwa anatembea na Yesu wakati wote, majira yote, alikuwa anaomba pamoja naye, aliweza kuingiwa na shetani. Sasa inakuwaje tu mpendo ambaye unajichanganya na kazi huku uko busy na mambo kadha wa kadha, ni rahisi sana shetani kuingia, ni rahisi sana. Kwa hiyo usije ukashangaa ya kwamba uko katika safari moja na mpendwa mwenzako ikafika mahali katikati ya safari akakugeuka akawa mtu mwingine. Usije ukashangaa, shetani anaweza akaingia kwa mtu yeyote ambaye amefungua mlango wa yeye kuingia kwake. Lakini ukisimama katika kweli ya Kristo na nuru ya Kristo ikazidi na ikaenea ndani yako, hakuna wakati wowote ambako giza linaweza likapata nafasi. Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu, kwa sababu alijua kabisa Petro si yeye anayezungumza haya maneno, bali ni kuna shetani ambaye yuko ndani ya Petro. Ndiyo maana akamkemea shetani. Hakumkemea Petro, alimkemea shetani Ambaye alikuwa ndani ya Petro. Anasema, nenda nyuma yangu Shetani. Sio Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na katika falme zote hizi mbili, Mungu anatumia watu na shetani naye anatumia watu. Kristo Yesu alikuwa anamtumia Petro katika kufanya mambo kadha wa kadha. Kwa wasomaji Biblia wanaweza wakaelewa hapo jinsi Petro alivyotumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo Yesu. Lakini muda huo huo Petro aliyekuwa anatumiwa na Kristo Yesu, shetani akatafuta mlango wa kumtumia. Kwa hiyo Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maana hiyo sasa ni kufahamu na kuelewa mtu ambaye ninaambatana naye sasa ni anatumiwa na Mungu kwa wakati huu au shetani ameshaingia kumtumia kwa wakati huo. Inawezekana anaweza akatumika kwa wakati wa sasa na Mungu kabisa, lakini kwa wakati ujao akatumiwa na shetani, au akaanza kutumiwa na shetani kwa wakati huu, lakini kwa wakati ujao akaanza kutumiwa na Mungu. Mtu ni huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni mfano wa kwanza ambao tumeangalia ya kwamba tunaona kikwazo ambacho kilitaka kutokea wakati Yesu anaianza safari yake kwa ajili ya kutukomboa wanadamu. Maana kitendo cha shetani kutaka kunyamazisha ile safari kilikuwa ni kitendo cha kutaka kukwamisha ule mchakato wa kumpatia mwanadamu wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie sehemu nyingine ambayo tunaona pia kuna kizuizi ambacho kilisimama katika maisha haya haya ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tutaangalia katika Injili ya Marko sura ya 10, Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 nitasoma hadi mstari wa 54. Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi mstari wa 52. Nitasoma. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Tumesoma. Sasa nikutangulie katika kutafakari kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuona kitu ambacho kipo hapa, kizuizi ambacho kinaonekana katika maisha ya wokovu kwa mtu. Yesu yupo katika safari zake pamoja na wanafunzi wake na watu wengine ambao walikuwa wanamfuata mahali ambapo alikuwa anatembea na kufanya huduma katika maeneo kadha wa kadha. Sasa Biblia inazungumza ya kwamba wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Wakati wako Yeriko, wako na msafara wa kutembea kuelekea eneo lingine katika huduma, wamefika mahali kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo. Biblia inaeleza kwamba mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Kama ambavyo maisha yetu ya uhalisi kabisa, tunaishi kwenye jamii ya watu ambao wengine wana ulemavu wa macho, kwa maana ya kwamba ni vipofu, hawaoni, na katika jamii yetu wapo. Ukipita katika maeneo ya mjini unaweza ukakutana nao wengi, maeneo ya stendi. Wengine wanakuwa hawawezi kuona, kwa hiyo hawezi kufanya kazi labda, na hawezi na hana namna nyingine ya kujitafutia riziki. Basi kwa mazingira hayo wengi huwa wanahitaji msaada huo wa kupata kuendelea kuishi kwa kuketi mahali ili waweze kuomba, ili wale wapita njia waweze kufanya jambo lolote, aidha kwa kumpatia sadaka au kitu au fedha, ili huyo mtu aweze kuendelea na maisha. Sasa katika mazingira hayo pia walikuwepo tangu zamani watu kama hao, na hapa tunaona kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Huyu ni mwana wa Timayo, naye alikuwa ana ulemavu wa macho, alikuwa haoni. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha yake kwa kuomba. Ndiyo maana Biblia inazungumza ya kwamba yule mwombaji kipofu, ina maana maisha yake alikuwa anaketi mahali kando ya njia akiwa anaomba ili wapita njia wakapate kumsaidia. Sasa Biblia inasema hivi, wakati akiwa ameketi huyu mwana wa Timayo, Bartimayo, akasikia ya kwamba kuna mkutano, kuna makutano wanapita, lakini sio makutano, Yesu ndiye anayepita. Sasa inawezekana alikuwa ameshasikia habari za Yesu, alikuwa ameshajua na amefahamu mambo ambayo anayafanya Yesu. Ndio maana mstari wa 47 anasema, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Sasa alikuwa ameshasikia habari za Yesu, kama ambavyo tunafahamu ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kwa kupitia neno la Kristo alikuwa ameshasikia, na kwa kusikia kule ameshatengeneza imani ndani yake kwa huyu Yesu ambaye amesikia habari zake. Sasa aliposikia kwamba anapita karibu au anapita maeneo mazingira ambaye yupo yeye ameketi kando ya ile njia, akaanza kuita kwa imani kabisa, Yesu Mnazareti, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu, unirehemu. Ina maana aliamini katika maisha yake ambayo alikuwa anaishi, hakuwa anaishi maisha ya kumpendeza Mungu sana. Ndiyo maana alianza na agenda ya kuomba rehema. Anapaza sauti huyu Bartimayo, anasema, Yesu unirehemu, ninafahamu ya kwamba wewe ni nuru, unaambatana na walio katika nuru. Ninafahamu ya kwamba wewe ni mtakatifu, unaambatana na watakatifu. Na kama ilivyo na hata ilivyo leo, ya kwamba ukitaka kuwa Wakristo Unapaswa kufanya vya Kristo. Ukitaka kuishi maisha ya nuruni, unapaswa kutembea katika hiyo hiyo nuru. Ina maana matendo yetu yaambatane na nuru. Ina maana matendo yetu yaambatane na Kristo. Kama unajiita wewe ni wa Kristo, unapaswa kuishi maisha ambayo yanafanania na Kristo. Sasa inawezekana Bartimayo alijipima katika mzani, alisema maisha ambayo ninaishi hayafanani na Kristo. Kwa hiyo ili nifanane na Kristo, ninahitaji rehema, ninahitaji msamaha kwa yale ambayo nimeyakosa, kwa zile njia ambazo nimezipita ambazo hazifanani na Kristo. Ina maana nikipata rehema kwa Kristo, nitafanana na Kristo, nami nitakuwa mfuasi wake, nami nitakuwa mwanafunzi wake, nami nitakuwa wa Kristo. Ndiyo maana agenda ya kwanza ambayo aliipeleka ni kuomba rehema. Anasema, mwana wa Daudi Yesu, unirehemu, unirehemu. Aliamini katika rehema kuna msamaha. Sasa mstari wa 48 anasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Ina maana kabla hajasikia Yesu, ile sauti ya Bartimayo walianza kusikia watu wengine, ni watu. Biblia inaeleza, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa nataka uone kitu hapa. Bartimayo anaita, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Biblia inasema na wengi wakamkemea ili anyamaze. Nataka nikuoneshe kikwazo kilipo. Wengi wakamkemea ili anyamaze. Fikiria, Bartimayo anapaza sauti apate rehema. Wengi waliomsikia ni watu kama Bartimayo, wanamzuia Bartimayo asiendelee kupaza sauti yake. Lakini sio kumzuia kuendelea kupaza sauti, wanamzuia asipate rehema. Kizuizi katika maisha ya wokovu. Bartimayo anahitaji rehema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, ili asipate rehema. Ni kizuizi, ni wapingamizi ambao wanamzuia Bartimayo asipate rehema kwa Yesu. Sasa Biblia inaendelea kueleza, inasema ya kwamba lakini unirehemu. Kama ambavyo katika familia ambazo tunaishi, ikitokea mtu mmoja amepata neema ya kumjua Kristo Yesu, ataanza kukutana na dharau nyingi katika familia, katika ukoo, kwa majirani, kwa wafanyakazi. Wataanza kumsema maneno mengi sana ya kwamba wewe unajifanya umeokoka, unajifanya unaomba sana, unajifanya unakesha sana, tangu lini, tangu lini? Wengi ambao walikuwa wanaishi hayo maisha, na wewe leo unaishi huyo Mungu wako ambaye unamuomba atakufanyia nini? Kwa hiyo zitainuka sauti za kukutaka unyamaze kuishi maisha yako ya wokovu. Zitainuka hizo sauti, iwe ni kwenye familia, zitainuka. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bartimayo alizidi kupaza sauti yake, alizidi kupaza sauti. Nikutie moyo mpendwa, kwenye kanisa ambalo unaabudu, haijalishi ya kwamba wanakupiga vita katika fellowship, wanakupiga vita katika mikesha, katika semina, wanakupiga vita katika kazini huko ambako unafanya kazi, kwenye ofisi, kwenye eneo lako la biashara, unakutana na watu ambao hawakuelewi sana zile ibada ambazo unafanya. Wewe endelea kufanya kwa sababu unajua unamfanyia Mungu aliye hai. Hata wakisema ya kwamba unafanya huko ibada, unaomba sana, utapata nini? Wewe endelea kuomba kwa sababu unamuomba Mungu ambaye anajibu. Ipo siku atakujibu na atasema hakika ya kwamba Mungu ambaye unamtumikia si Mungu ambaye ananyamazaga, si Mungu ambaye huwa ajibu, ni Mungu ambaye huwa anaachilia majibu kwa watoto wake ambao wanazidi sana kumwomba yeye, ambao wanazidi sana kumtumainia yeye. Sasa Bartimayo naye alisikia ndani yake huo mzigo, akaendelea kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu, Yesu Mnazareti unirehemu. Sasa watu ambao walisikia kwanza kabla ya Yesu Wanamkemea, wanamtaka anyamaze. Kizuizi ni watu. Wakati mwingine, kama ambavyo nimekwambia, shetani huwa anatumia watu na Mungu naye anatumia watu. Hawa watu wanatembea na Yesu, wanaambatana na Yesu katika mikutano. Sasa kitu ambacho huwa najiuliza, ilikuwaje Bartimayo alikuwa anataka rehema, hakuwa anataka vitu, hakuwa anataka kitu, alikuwa anahitaji rehema, msamaha. Sasa ilikuwaje hawa watu wakawa wanamkemea anyamaze? Ilikuwaje? Ni kitu gani ambacho kilitokea hapa? Tafakari ambayo Roho Mtakatifu alinisaidia ni kwamba katika maisha ya hapa ulimwenguni hakuna viumbe wabaya kama binadamu, kama watu. Lakini pia hakuna viumbe wazuri kama watu. Narudia, hakuna viumbe wabaya kama watu, lakini hakuna viumbe wazuri kama watu. Kwa hiyo kuwa makini na mtu ambaye ni mtu, lakini zaidi kuwa makini sana na wewe, kwa sababu wewe pia ni mtu. Katika maisha ya hapa duniani, katika maisha ya hapa ulimwenguni, hakuna viumbe wabaya kama watu, lakini hakuna viumbe wazuri kama watu. Kwa hiyo kuwa makini na mtu ambaye ni mtu, lakini zaidi sana kuwa makini na wewe, kwa sababu wewe pia ni mtu. Watu walikuwa wanamzuia mtu asipate rehema, kama ambavyo tunashuhudia katika maisha hivi sasa. Watu wanaweza wakamsingizia watu, au mtu anaweza akamsingizia mtu. Tunaona mtu anabaka mtu, tunaona mtu anaua mtu, tunaona mtu anaweza akamfanyia vitu vya ajabu mtu. Ni watu. Watu wanaweza akafanya kitu chochote kile kwa mtu, kiwe ni kibaya au kizuri. Ndio maana nimekwambia kuwa makini na mtu ambaye ni mtu, lakini zaidi sana kuwa makini na wewe, kwa sababu hata wewe pia ni mtu. Sasa watu wanamzuia mtu asipate rehema kwa Kristo. Ina maana watu wanamzuia mtu asipate wokovu. Watu wanamzuia mtu asikutane na Yesu. Watu ni vizuizi katika maisha ya wokovu, ni vizuizi katika maisha ya wokovu. Hakuna watu wabaya kama watu na hakuna watu wazuri kama watu. Silaha ambazo zinatengenezwa nuclears, bunduki, hazitengenezwi kwa ajili ya kuua mende, ni kwa ajili ya kuua watu, na ni watu ndio ambao wanatengeneza. Tunaona watu wengine wanafungwa mahakamani katika magereza bila hata hatia, lakini kuna watu ambaye amemsingizia, kuna mtu ambaye amemsingizia kesi mtu, kuna mtu ambaye amekwenda kutoa ushahidi wa uongo ili mtu afungwe. Watu tunaona mtu katika familia yake wamebahatika kupata watoto, lakini mtu huyo huyo anaingia tena, haendi mbali, anamfuata mtu wa nyumbani kwake kabisa ambaye ni mtoto wake. Tunaona watu kama hao wanawabaka watoto wao. Tunaona vitu vingi ambavyo vinatokea katika watu. Watu ni wazuri sana, lakini watu hao hao kwa picha nyingine ni wabaya sana. Kwa hiyo kuwa makini na mtu ambaye ni mtu, lakini kuwa makini sana na wewe, kwa sababu hata wewe pia ni mtu. Sasa mstari wa 49 anaendelea. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Yesu akasikia sauti ya Bartimayo, sauti ya bidii ambayo haikuacha kuita hata kama alikuwa anazuiliwa. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Aliendelea kuita hadi Yesu aliposikia.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu. Sasa Yesu aliposikia akawatuma watu. Sasa mstari wa 48, watu wanamzuia mtu, lakini mstari wa 49 Yesu aliposikia sauti ya yule mtu anawatuma wale watu ambao walikuwa wanamzuia yule mtu, anawaambia hivi, akasema mwiteni. Anawatuma wale wale watu ambao walikuwa wanamzuia mtu, anawaambia mwiteni. Sasa wale watu wakamwita yule kipofu, na hawakumwita tu, wakamwambia jipe moyo, jipe moyo, inuka, jipe moyo, inuka. Kwa hiyo wakasahau ya kwamba hawa watu walikuwa wanamzuia mtu. Yesu anapowatuma hawa watu ambao walikuwa wanamzuia mtu, watu wale wale wanamwita yule mtu, lakini hawamuiti tu, wanampa na moyo, wanamwambia ya kwamba jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo. Wanamtia na moyo kabisa mtu, lakini mwanzo alikuwa wanamkemea. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakutana na mtu ambaye yule yule aliyesababisha utoe machozi ndiyo huyo huyo anakuja kujifanya kukufuta machozi. Tunaishi kwenye jamii ya watu ambao wakati mwingine tunakutana na wanafiki wa viwango vya juu sana. Mtu ambaye anakusababishia upate hasara ndiyo huyo huyo mtu ambaye anakuja kukupa mbinu za kukufanya upate faida. Mtu ambaye amekusababishia ulie kabisa machozi ndiye huyo huyo ambaye atakuja kujifanya baadaye kukufuta machozi. Mtu ambaye atasababisha avunje mahusiano yako ndiyo huyo huyo ambaye ataanza kukushauri kwa habari za mahusiano. Huyo huyo mtu ambaye atasababishwa ufukuzwe kazi ndiye ambaye atakuja kuwa mshauri mzuri kabisa wa kukufanya upate kazi sehemu nyingine, wa kukutia moyo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana nimesema katika haya maisha kuwa makini na mtu ambaye ni mtu, lakini kuwa makini sana na wewe, kwa sababu hata wewe pia ni mtu. Haleluya! Sasa mtu alikuwa anamzuia mtu asipate rehema, asipate wokovu. Mtu jinsi alivyo mnafiki huyu mtu anamwambia yule mtu ambaye alikuwa anamzuia, anamwambia jipe moyo. Sasa anasahau ya kwamba muda mchache uliopita alikuwa anamzuia, ina maana asikutane na Yesu. Sasa Yesu amesikia maombi, amesikia sauti ya Bartimayo, anawatuma wale wale watu. Kwa hiyo inawezekana katika mazingira uliopo, wale wale ambao walikuwa wanakupinga, Mungu akawatumia kufanya kuwa daraja wa kusogeza mahali fulani, iwe wanataka au hawataki. Ninaamini kabisa hawa watu ambao walikuwa wanamzuia Bartimayo, nia yao ilikuwa ni kwamba Bartimayo asikutane na Yesu. Sasa Yesu amesikia kiu na haja ya Bartimayo, anaisikia sauti yake ya ndani, anaisikia haja ya kwako ya ndani kabisa. Hata kama utakutana na vizuizi vya namna gani, Yesu akisikia hiyo sauti anaweza akawatumia wale ambao walikuwa wanakuzuia, akawatumia kama njia. Haleluya! Sasa mstari wa 50, akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Kwa hiyo kitendo cha Bartimayo kumkaribia Yesu ina maana alipata rehema, kwa sababu nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Bartimayo alikipata hapa ni rehema. Ndiyo maana aliweza kumkaribia nuru. Sasa amemkaribia Yesu. Yesu anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Ni swali ambalo linahitaji kujibu kwa tafakari, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wataka nikufanyie nini?
Mpendwa, umekutana na hili swali. Mungu amekuuliza katika sauti ya maombi. Upo katika kuomba, Mungu amekuuliza wataka nikufanyie nini? Ninajua kuna mwingine anaweza akaorodhesha vitu kadha wa kadha. Vitu inawezekana akaorodhesha vitu, au mwingine akataja haja ya moyo wake ile ambayo anataka afanyiwe na Kristo Yesu. Lakini naamini kwa ulimwengu wa sasa, jinsi ambavyo maisha ya wengi yalivyo, walio wengi wangeomba kitu kwa Kristo. Mwingine angetaja, nataka nikufanyie nini? Mwambia Mungu, mimi nifanyie tu muujiza wowote hapa nipate nyumba. Kuna wengine wangeomba nyumba, kuna wengine wangeomba magari, kuna mwingine angeomba mke hapo kwenye swali hili hili, kuna mwingine angeomba kazi kwenye swali hili hili, kwa sababu sasa tupo kwenye ulimwengu ambao watu wengi sana wanatafuta wokovu wa mwili, lakini sio wokovu wa maisha. Kwa hiyo kwa hili swali, wataka nikufanyie nini, wengi wangetaja vitu vya mwili, maana ndivyo ambavyo watu wanavitafuta sana. Ukisikia kwenye TV, kwenye television, wewe fuatilia, kwenye radio fuatilia, watu wanakwenda kujaa mahali ambapo kuna tangazo la wapatiwe wokovu wa vitu, wa mwili. Njoo utaokolewa na shida, njoo utapatiwa gari, njoo huku utapata pesa, njoo huku utapata kazi, njoo huku utapata hiki na kile. Vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaorodheshwa ni vya mwili. Kwa hiyo picha ambayo ipo, watu sasa hivi walio wengi wanatafuta wokovu wa mwili na sio wokovu wa maisha. Fuatilia matangazo yaliyo mengi, masomo mengi ambayo yanafundishwa siku hizi, maombi mengi ambayo baadhi ya watumishi walio wengi wanaomba ni watu wapate vitu, lakini watu sio kumpata Yesu. Kwa hiyo mafundisho na maombi ya watu kumpata Yesu au kuishi maisha ya wokovu, kuishi maisha ya rohoni, kuishi maisha yale ya matarajio ya maisha ya milele, mengi sana. Masomo haya na maombi hayo watu hawazingatii. Sasa Bartimayo anaulizwa, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Sasa nataka nipate kuona, inawezekana kabisa tukauchukulia huu upofu ambao alikuwa nao, basi aone tu kwa macho ya nyama, inawezekana. Lakini ukiendelea kusoma mstari wa 52, Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona. Anaendelea anasema akamfuata njiani. Ina maana si tu alipata rehema, lakini pia alipata kuona. Lakini si tu kupata kuona, akawa mfuasi wa Kristo, akamfuata njiani. Bartimayo kwa lugha nyepesi akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bartimayo akafanya nini? Akaokoka. Akawa wa Kristo, akawa wa Yesu Kristo. Na inawezekana akaanza kumfuata katika mikutano, akaanza kumfuata katika seminars, akaanza kumfuata katika makongamano, akaanza kumfuata katika mikesha, akaanza kumfuata katika mifungo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo Bartimayo akapata wokovu. Lakini wokovu huu haukupatikana kirahisi rahisi. Alikutana na vizuizi. Lakini kwa sababu neema ya Kristo Yesu ilikuwa ndani ya Bartimayo na kusudi la Kristo alikuja pia kwa ajili yake, alihakikisha ya kwamba huyu kondoo Bartimayo, hata kama anasikia sauti za kuzuiliwa, asizuiliwe. Aendelee kupaza hiyo sauti, aendelee kuwa na kiu ya kumtafuta yeye Kristo, na mwisho akapate kumpata Yesu.
na wokovu ukapate kuwa kwake. Kwa hiyo inawezekana katika mazingira ambayo unaishi, hata kanisani, usije ukafikiria kwamba huko hakuna vizuizi katika maisha ya wokovu. Unaweza ukaangalia tu mazingira jinsi yalivyo sasa hivi. Baadhi ya makanisa unaweza ukaandaa seminars, unaweza ukaandaa mikesha, lakini ujaribu kufuatilia. Wengine wanaweza wakawa wanapiga kampeni kabisa watu wasihudhurie katika hizo seminars, katika hiyo mikesha, au mtu anaweza akazuiliwa tu na kazi kwamba asihudhurie. Mwingine anaweza akazuiliwa tu na biashara ya kwamba siendi sasa kwa sababu biashara yangu imenibana, niko busy sana. Ni vizuizi vingi ambavyo mtu anaweza akakutana navyo ili asiweze kuhudhuria hayo makongamano na makusanyiko ya watakatifu kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo utaweza ukapata picha ni maeneo gani ambayo unakutana na vizuizi. Sasa usije ukafikiria tu ni hali ya kawaida wa kanisani kwako wametangaza mkesha au wametangaza kongamano au wametangaza semina, alafu wewe ukabaki tu nyumbani kabisa, au ukabaki kwenye ofisi yako ukajiona ni kawaida tu ya kwamba ni kawaida tu, wacha tu wao waendelee na hiyo ibada, mimi hii ibada hainihusu sana. Uwe na uhakika kwamba kuna mahali ambapo umezuiliwa na unahitaji neema ya Kristo ili uweze kutoka hapo. Unahitaji neema ya Kristo ili uweze kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini katika eneo hili umepata vitu ambavyo vinaweza vikakufungua ili unapokutana na vizuizi katika maisha ya wokovu, mpendwa, nikutie moyo ya kwamba endelea kupaza sauti yako ya ndani ya kumhitaji Yesu, na kiu yako iliyo ndani yako ya kumtafuta Yesu isizimie, na ukiwa na imani kabisa ya kwamba maisha ambayo unaishi ya kumtegemea Kristo Yesu, hata kama unakutana na vizuizi vya namna gani, lakini iko neema ya Kristo Yesu ambayo itaambatana pamoja na wewe, na kile ambacho unakihitaji ndani ya moyo wako utakutana nacho tu kwa bidii ile ambayo unaendelea kumwamini Kristo Yesu. Basi tuombe kwa siku ya leo. Kwa neema ya Mungu tutaendelea kipindi kijacho. Usiache kusubscribe hii channel ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafundisho haya kila ambapo tutayaweka katika channel hii ya Blood of Jesus Online TV ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Ninaamini kabisa kipindi kijacho tutaendelea na kipengele kingine ambacho kitakuwa ni kizuri sana, na Roho Mtakatifu atatufundisha kama apendavyo yeye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai, Mungu mwaminifu, tunakutukuza na kulinua jina lako. Tunayo asante kwa ajili ya ibada nzuri ambayo imefanyika siku ya leo, e Bwana. Asante kwa ajili ya kwangu mwenyewe mtumishi wako ambaye umenitumia kwa ajili ya kuachilia haya maarifa ambayo msaada wa Roho Mtakatifu ulikuwa pamoja nami. Asante Roho Mtakatifu kwa kumfundisha mtu huyu ambaye anafuatilia ibada hii wakati huu, e Bwana Mungu, ninaomba mfalme wa mbingu na nchi, neno lako ambalo tumejifunza katika kipindi hiki, e Bwana, likapate kufanyika baraka kwa kila mmoja na likapate kuzaa matunda, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Katika maisha ya wokovu tunajua na tumejifunza kwamba tunakutana na vizuizi vingi, tunakutana na vipingamizi vilivyo vingi. Wakati mwingine tunapingwa na kazi, wakati mwingine vizuizi vyetu, e Bwana, ni watu ambao tunaabudu nao, ni watu ambao wakati mwingine tunaishi nao, tunafanya nao kazi, tukiwa na ratiba za kukuabudu wewe, e Bwana. Wakati mwingine